Boss, ona.
Ah, ona.
Hebu kati hiyo kamera tusaidie.
Tulia. Cheki.
Haya.
Hebu fungua, fungua mlango.
Fungua.
Fungua, fungua.
Fungua.
Fungua. Nipe muda nifikirie.
Hata hiyo nimekukosea.
Nipe muda nifikirie. Please, please.
Hapana, mume wangu, hakuna mahali unaenda.
Nipe muda nifikirie.
Mume wangu.
Nipe muda nifikirie. Sitaki.
Mume wangu.
No, no, no. No, niache. Niache.
Wangu tumesema tu usidhuru mtu yote na tuliagree na yeye mwanzo. Tukakubaliana kabisa test yenye tutafanya haifai kumwacha mtu yote akiwa amedhurika. Lakini kitu unafanya huku ndani mazee, hata kama wewe ndio bwana wa boma na kila kitu imefanyika hivyo, si haiko poa.
Sikiza brother. Kwa issue ambayo imetokea leo, hata kama ni wewe, sidhani kama ungekubaliana na hilo.
Najua hivyo, lakini sasa kama umetuhakikisha sisi hakuna kitu chochote kibaya kitafanyika. Alafu mpige na kifia huko ndani.
Si mambo na kumpiga kumfia hapo ndani, najaribu kuleta ule usawa, kwa sababu hata kama ni wewe ama mtu mwingine umemfumania mke wako na mtu mwingine, utajisikia vizuri? Kumpiga ni njia mojawapo ya kujaribu kumuonyesha kitendo alichokifanya si sahihi.
Lakini hata umpige mazee hakuna kitu utabadilisha. Unaona?
Hapana.
Ni afadhali tu tukae chini tusuluhishe hii issue. Unapata? Umpige saizi chochote kibaya kimfanyikia, akifa si utaenda jela.
Okay, sikiza brother. Mimi naomba tu jambo moja. Naomba nimuite mke wangu aje akae hapa, aeleze kiini ama sababu kubwa ya kumfanya anisaliti mimi. Yes.
Okay, ni kitu poa hivyo, lakini sasa ukiwa na hasira hivi mazee hautapata suluhu. Unaona? Mimi naomba tu utulie boss wangu, najua ni uchungu, najua ni kitu kibaya amefanya, lakini suluhisho si kumpiga.
Okay, kwa hiyo unamaanisha kwamba kwa kitendo ambacho mke wangu amefanya nilikuwa nafaa tu ni relax.
Director mlete. No, okay, issue ni hii, kumpiga si suluhisho boss wangu.
Naomba nimuite mke wangu.
No, acha tu ataletwa na director. Unaona?
Okay.
Director mleta. So, mazee naomba tu utulivu yani. Unaona? Hii ni kitu wewe mwenyewe tulikuandaa mapema tukakwambia kukitokea issue tuta
Unajua issue kama hii, na nimeita watu wa media, sikutarajia kwamba kutatokea aibu kama hii. Hii ni kitu ambayo itaonekana kila mahali. Maanake watu wa media wataisambaza hii kitu kila mahali. Wewe unahisi ni aibu gani ambayo itanipata mimi? Unataka ni relax? Siwezi kurelax. Issue kama hii siwezi kurelax. Hivi vitu sasa hivi kesho nitaviona kwenye mitandao na watu wa media. Hebu naomba mke wangu uelezee ni nini sababu ambayo imefanya mpaka wewe unisaliti. Sababu kubwa ni gani? Na wacha kujifanya unahuzunika. Nataka uelezee kila mmoja hapa, watu wa media wasikie na waone na warekodi. Ni kwa nini wewe umeamua kunisaliti? Na ni kitu gani, sababu kubwa ni gani? Najaribu kujisacrifice mke wangu kufanya kila kitu hapa, natuma pesa. Hebu ona nyumba inavyokaa kama jalala. Tunaishi nyumba ya kupanga, nimekaa Marekani zaidi ya miaka 2. Nimejitolea huko nafanya kazi kama punda kwa ajili nimsaidie mamako. Tumeshindwa kufanya vitu muhimu hapa kwa ajili ya kuwa mamako ni mgonjwa. Nimetuma pesa kadri ninavyoweza. Sisi si watu wa kuishi nyumba kupangisha.
Hata kama mume wangu, lakini hata pia huoni kama majukumu yamekuzidi.
Hata kama nini? Hata kama nini? Majukumu gani? Wewe umekaa hapa na kulisha na kufanyia kila kitu. Mamako, pesa yangu yote nimemaliza kwa matibabu ya mamako. Wewe ni mwanamke gani usiyekuwa na huruma?
Sijakataa. Sijakataa kama unanilisha ama una Mume wangu, kumbuka hospitali tuko na bili za kulipa.
Sababu ni nini? Sababu ni nini? So mimi nilikuwa sishughuliki.
Mamangu pia anahitaji figo na umekuja juu ya hiyo.
Ehe.
Nimemchukua kijana mdogo juu yeye pia ako na pesa.
Kijana mdogo ako na pesa. Kijana mdogo anakusaidia vipi?
Angenisaidia pia.
Kwa hiyo jinsi nilivyokuwa natuma pesa, hizo pesa zilikuwa hazitoshi.
Majukumu ni mengi mume wangu kama unavyoona.
Sitaki uniongeleshe hivyo.
Tulia tu, tulia tu boss wangu.
Sitaki uniongeleshe hivyo. Majukumu ni mengi, wewe ni kazi gani unafanya hapa kwa nyumba?
Lakini ukiangalia pia kijana ni mdogo na ilikuwa tu nimekutana naye juu leo kesho anaenda bara. Ndio maana nikakutana naye ili hizo pesa pia anisaidie. Sasa naona vile imetokea leo hata pesa sijapewa.
Mke wangu, usijaribu kunivuruga akili.
Tulia boss wangu, acha tu ajieleze.
Usijaribu kabisa kunivuruga akili. Tafadhali. Huyu mke wangu, ngoja nikuelezee.
Usimpige, tulia tu, tulia tu.
Simpigi, lakini huyu mke wangu kitendo anachokifanya hata mwanaume mwingine hawezi kubali.
Tulia tu, tulia basi.
Hawezi kubali kwa sababu mke wangu umesema umelala na huyu kijana kwa ajili upate pesa. Na hii figo ambayo mimi nilikuwa nitatoa ilikuwa itakuwa na maana gani?
Kando na hiyo mambo ni mengi mume wangu.
Nishagundua hunipendi.
Hospitali nakupenda mume wangu, hospitali kuna pesa zinahitajika.
Hunipendi.
Ningefanya nini?
Tena unafanya uchafu hata kwa nyumba yangu, kwa kitanda yangu mke wangu, kweli?
Ningefanya nini na uko mbali?
Tuketi tu boss wangu.
Yaani unafanya uchafu mpaka kwa kitanda yangu, kwa nyumba yangu. Nimejitolea, nyumba imekuwa kama jala takataka.
Ilikuwa ni mara moja, si kila siku mume wangu.
Usiniambie ujinga huo wewe. Usiniambie ujinga huo.
Tulia tu boss wangu.
Mara moja. Mara moja na unafanya.
Hapana, mimi nilikuwa nataka tu pesa, ni yangu kubwa ilikuwa ni pesa.
Mimi najua ni mangapi yametokea huko nyuma. Eh? Nimekuwa kama bahati tu kukufumania. Ninajua ni mangapi ambayo unayafanya huko nyuma. Eh?
Hakuna kitu nafanya mume wangu anizingizia. Ni hiyo tu mara moja umenifumania basi wataka kunipiga makelele.
Mimi nakupigia makelele. Si unasikia vile anaongea vibaya?
Tulia, tulia tu. Tulia.
Eh? Unasikia vile anaongea vibaya? Mimi nampigia makelele.
Sawa, relax.
Eh? Mimi nampigia makelele.
Relax.
Tulia tu.
Wewe.
Tulia, tulia, relax.
Tulia tu.
Wewe.
Keti chini mama.
Tulia.
Keti tu chini. Sawa.
Cheki. Relax, hakuna haja ya kukua juu juu. Hata atasema ukweli, wewe tulia tu, ukweli utajulikana. Wewe relax.
Okay.
Mami, madhe ni mgonjwa. Bwanako anatuma pesa mahali yako, anafanya kazi kwa sababu ya madhe yako na wewe mwenyewe. Mbona tu ufikie point ya kwenda kutoka na mwanaume tofauti?
Mambo ni mengi. Na
Moja wapo ikiwa gani?
mimi niko na stress mingi juu mamangu anaumwa, anahitaji figo, anaangalia pia maisha. Na anahitaji pesa mingi sana.
Kwa hivyo sasa si ungemwambia tu yeye mahali yako huko asifanye chochote, wewe usha move on, ushapata mtu ako na pesa.
Singeweza mwambia juu alikuwa tu ni boyfriend.
Wewe mwanamke hauna huruma. Wewe mwanamke hauna huruma kwa sababu kulingana na vile ambavyo mimi nilivyokuwa nakuchukulia, siamini kama unaweza fanya unyama kama huo.
Tulia tu.
Sasa hiyo miaka miwili yote ulikuwa unataka nikae aje?
Wewe mwanamke huna huruma. Huna huruma. Eti? Wasema miaka miwili ulikuwa ufanyaje?
Tulia tu.
Kwa hiyo mimi nilikaa huko miaka hiyo yote, huko hakuna wanawake?
Tulia tu.
Kwa nini mimi niliheshimu ndoa yangu? Kwa nini unanifanyia hivyo? Eh?
Lakini sasa si ni yangu ilikuwa nikutese hivyo, ni shida mume wangu.
Keti tu chini.
Mimi kusema ule kweli. Okay. Ndugu, hata kama amani imerudi kwa hii nyumba, lakini sioni nikilala kwa hii nyumba siku ya leo. Siamini mke wangu alivyonifanyia, siamini kabisa kama mke wangu anaweza nifanyia kitu kama hicho. Kukuthamini kote, kujitolea ninavyojitolea, najisacrifice mimi nalala njaa wakati mwingine huko kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi pamoja na mamako. Eh? Leo hii unanifanyia unyama kama huo. Mimi naomba nirudi kwa hoteli na chochote ambacho nitaamua, kama aidha nitaamua kumdonetia figo mamako ama kama nitashindwa basi nitarudi kazini. Na hakuna jambo lingine nitafanya.
Hapana mume wangu.
No, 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 no. No.
Mume wangu, maisha ya mamangu ni muhimu.
No. No, no, no.
Mume wangu, hapana.
Siwezi vumilia zaidi ya hapo.
Samehe mume wangu.
Siwezi. Naomba niache tafadhali.
Wazee umsikize tu.
Samehe.
No, no, no.
Unajua sasa saa hizi, okay, ona boss wangu, nataka tu tufikirie
No, no.
Nisamehe mume wangu.
pamoja. Kama leo sasa mama akisikia hii story, akisikia wewe unajua hali yake itakuwa aje.
Bosi wangu, hata kama amani imerudi hapa, lakini siwezi lala kwa hii nyumba. Anipe nafasi nikafikirie kama nitaamua kumsaidia mama ama la. Tafadhali.
Hapana mume wangu, nisamehe.
No, no, no. Please.
Mamangu ako hali hatari, mume wangu anahitaji figo.
Please. Please. Naomba niache.
Licha na hiyo nimekukosea mume wangu.
Please. Please.
Licha na hiyo nimekukosea.
Nipe muda nifikirie. Nipe muda nifikirie. Please, please.
Hapana mume wangu, hakuna mahali unaenda.
Nipe muda nifikirie.
Mume wangu.
Nipe muda nifikirie. Sitaki. Sitaki, sitaki.
Mume wangu.
No, no, no. No, niache. Niache.
Mami tulia. Tulia tu. Tulia tu mama. Sawa. Tulia. Tutamuongelesha itakuwa sawa. Tulia tu. Kaa uketi hapa. Okay, tutajaribu kuongea naye na atatulia tu. Unaona? But makosa wewe pia umefanya makosa kubwa sana. Sasa hiyo ungefocus kuangalia matibabu ya mama, si ati uangalie vile utapata pesa tena.
Najua
Unaona? Ungemgoja hata afika hapa, labda angefanya juhudi zake, aongee na bosi wake, alafu apate pesa yenye itawasaidia mahali pakubwa.
ni shetani alinipitia.
Kwa nini kila wakati mkifanya makosa mnasingizia shetani? Unaona? Juu kama unaweza leta mwanaume kwa nyumba, tena nyumba yako wewe na bwana yako.
Mimi sikujua kama atakuja.
Unaona sasa hizi inabidi saa hizi hapa tukutafutie mtu mwenye atachunga hii mlango kwa sababu hatujui nini inaweza fanyika usiku. Sasa hii akija usiku akuue hapa ama sisi tungeondoka ile time akisema tukuache hapa.
Naomba muongeleshe anisamehe. Kupenda kwangu.
Saa hizi mama akisikia hospitali sasa umefanya vitu kama hivi. Alafu mama anaumia hospitali, wewe uko kwa nyumba na mwanaume jamani. Eh?
Naomba mniombe msamaha.
Yuko barabarani.
Ameenda.
Mm. Hebu
Hmm? Acha tuende tumtafute, si ndio?
tukate tu nini tuende tumtafute.
So mami, naomba tu utulie tu hapa kwa nyumba. Kama utahitaji chochote, tutakuachia namba yetu, tupigie,
Sawa.
Na uhakikishe mlango umefungwa na ndani.
tukutafutie mtu wa bike na hakikisha milango yote umefunga. Usitoke hapo nje kwa sababu hata saa hizi sijui watu wamejaa hapa nje wanashangaa nini mbaya nao.
Sawa, nimewasikia. Asanteni.
Hata sisi tushukuru sisi.
Sisi hata usitushukuru kwa sababu sisi hata ndio ni kama roho yetu ndio mbaya sana. Walai si picha nzuri, unafanya kitu kibaya sana.
Hebu tuende tutafute jamaa.
So guys, kaa tu ni tuende tutafute huyo jamaa, hata hakuna haja.